Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Wapo wachambuzi wanaamini kabisa tukio la Qatar limeratibiwa na washirika wa Ghuba kwa kiwango kikubwa. Wapo wanaoamini kuwa hapana, kuna usaliti umefanyika, ambapo hawa wote wa Ghuba wamefumbwa macho. Kauli zinazotolewa na watawala wa Ghuba zinaashiria kuwa huenda kuna kitu, lakini bado zinaleta maswali kuwa uwezo wao wa kujilinda na kulindwa uko wapi? Uwezo wao binafsi wa watawala hao wa Ghuba, ambao ni uwezo umekuwa macho zaidi dhidi ya watu wengine, lakini limepokuja swala la Israeli walikuwa usingizini. Nini kimetokea? Hawa watawala wanaopishana kwenda Doha wanazungumza kipi? Je, Marekani ameleta wazo gani? Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe nabaki kwenye bracket, nakuwa nimesimama katikati, nashindwa kwenda kushoto kulia. Je, watawala wa Ghuba wanaweza wakaidhinisha hili litokee katika miji ambayo unaweza kusema kuwa ni peaceful? Yani unajua kama Qatar ni nchi ambayo katika ranki za juu kabisa, nchi zenye usalama mkubwa zaidi duniani, Qatar. Qatar naye anatembea kwenye njia ambayo amekuwa akitembea Imarati na njia ambayo anatembea Saudi Arabia kufanya uwekezaji mkubwa zaidi wa utalii. Qatar ni destination ya zaidi ya destination zinaweza kuwa zaidi ya 200 duniani ambazo zote zinawasili Qatar. Naweza kusema kuwa wana shirika kubwa zaidi la ndege ambalo ni mamia ya ndege ambazo zina jam kwenye uwanja wa ndege kushuka na kupaa kwenye uwanja wa ndege wa Qatar, kutua na kupanda. Sasa kuruhusu tukio kama hili litokee linaleta athari kubwa sana kwa biashara yao moja kwa moja, lakini wachambuzi wengi wanafikiria kuwa huenda Qatar wametumia shortcut kwa sababu kulikuwa kuna ombi la Marekani, kumekuwepo na ombi la Marekani ambalo limeratibiwa na Marekani kwenda kwa Qatar kuwataka Qatar waondoke, waondoe Hamas kwenye ofisi zao. Taarifa zinaonyesha kuwa Qatar imekuwa na mpango wa kuwafukuza Hamas kwenye ardhi yao, lakini kama imeshindwa kwa sababu wanahofia kuwa huenda mwitikio wa jumuiya za Waarabu na Waislamu zitapanic sana kwa taarifa kama hiyo ikiwa itatoka. Kwa hiyo inatajwa kama vile Qatar aliamua kuliweka pembeni hili, na huenda labda ametafuta njia ya pembeni kuhakikisha kuwa hawa tutawafukuza hapa, kwa sababu rudi nyuma, wakati Hamas walipokuwa na ofisi Jordan, ikatokea shambulizi lililomfuata Khalid al-Mashal. Baadaye, baada ya kufa Mfalme Hussein, alivyokuja huyu King Abdullah mwaka 99 akawafukuza Hamas, wakatakiwa kuondoka kwa shinikizo la Israeli, wakahamia Syria kabla ya kufukuzwa tena Syria, na Marekani akawataka sasa wa Qatar wafungue ofisi zao ambazo walizifungua nadhani mwaka 2012. Marekani aliwataka Qatar wafanye hivyo, ndio Qatar wakafungua ofisi za Hamas pale mwaka 2012. Sasa kulikuwa kuna taarifa ya Marekani, kama unakumbuka, wakati wa serikali ya Joe Biden ilitaka serikali ya Qatar iwafukuze Hamas. Baadaye serikali ya Qatar ikasema kuwa inajiondoa kwenye mazungumzo mpaka pale pande zote mbili zitapokuwa tayari, kwa sababu wakati huo ilikuwa inashutumiwa kuwa Hamas walikuwa hawataki makubaliano, lakini Qatar walikuwa wanapinga hiyo kauli, wakaona kuwa makubaliano yalipokuwa yanazuiliwa yalikuwa yanazuiliwa Tel Aviv, hayakuwa yakizuiliwa upande wa pili. Kwa hiyo Qatar ikaamua kutumia akili yao bila kuwakera Marekani wala washirika wengine, ikaamua kutangaza kujiondoa kwenye makubaliano, ikisema kuwa pande zote mbili zilikuwa hazitaki usitishaji. Iliamua kufunika kombe. Sasa watu wanahisi sorry, watu wanahisi kuwa huenda Qatar imeamua kutumia njia ya pili ya kutaka kuwa hivi sasa kutakuwa na urahisi kuwa hawa Hamas sasa wanatakiwa waondoke hapa. Lakini Hamas wamekuwepo kwa amri ya Marekani, sio kwa amri ya nani, kama walivyokuwa wa Taliban, kwa sababu Qatar aliombwa afungue ofisi za Wataliban katika ardhi yake.
Lakini tangazo lililotolewa jana na Marekani kuwa halitolijirudia tena katika ardhi ya Qatar, ndio Marekani walisema hivyo. Lakini balozi wa Israeli au balozi wa Israeli kule Marekani anasema kuwa wataendelea kuwatafuta, kama sio Qatar kwingine kote watawafikia. Waziri Mkuu Netanyahu anasema kuwa hawatojali viongozi wa Hamas wako wapi, lakini watawafata popote walipo, iwe Doha iwe Ankara. Imekuwa ni tishio jingine tena linaelekea upande wa pili wa Ankara. Safi. Upande wa Ankara safi. Wacha wote ifike wakati wazungumze kwa lugha moja, kwa sababu kama Israeli hivi sasa anawasuta ambao huwa wanakaa pembeni wanapanga, kwa sababu kiuhalisia mambo yako wazi sana. Yaani kuna vitu viko wazi sana, wala huhitaji kutumia degree yoyote kusema kuwa nataka kung'amua hiki kitu fulani. Kuna ushirikiano wa moja kwa moja kati ya Israeli, Marekani na watawala wa Ghuba. Wengi wengi watawala wa Ghuba wana ushirikiano wa moja kwa moja na Marekani. Jamani, katika hili naomba niwatoe Oman. Naomba niwatoe Oman kwa sababu bado hatujawahusisha na kashfa, haijadhihirika kashfa ambayo inawataja Omani kushiriki. Lakini ukianzia Bahrain, ukija Kuwait, ukija Saudi Arabia, ukija Imarati na ukija Qatar, njoo washirika wa Mashariki ya Kati, mlete Uturuki muingize pale. Hawa wote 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 wanashirikiana na Israeli chini, wote wanashirikiana na Israeli kwa chini. Wanapokuja mbele ya halaiki, ndio wale ambao huzungumza lugha tofauti kuonyesha kuwa hili linawakera, hili linawakera, lakini kiuhalisia wana ushirikiano wa chanda na pete chini. Hiki kinachopigwa kelele, watawala wanapanda, wanarudi, wanashuka, hii ni pressure ya raia wao wanahisi nini, ndio inaowasukuma hawa watawala kuonyesha kuwa hiki swala limewakera sana. Mkutano wa Umoja wa Mataifa umeahirishwa. Umeahirishwa kwa ombi la Doha. Qatar imewasilisha ombi la kusema kuwa tunaomba huu mkutano upelekwe mbele mpaka Alhamisi jioni ndio ufanyike. Kwa sababu gani? Waziri Mkuu wa Qatar anahitaji kuhudhuria kwenye mkutano huo. Sasa tusubiri nini atakiongea kwenye mkutano huo. Je, hawa watawala, ikiwa unajua kama hawakushiriki kwenye hili, tutaona vitendo vyao kuwa vitajitoa, kwa sababu mzee, hawa watawala wanne wa Mashariki ya Kati, Qatar, Imarat, Saudi Arabia, Kuwait, ndio mifuko mikubwa zaidi ya uwekezaji duniani iliyo katika masoko ya Ulaya. Yaani mifuko mikubwa ya uwekezaji iliyo katika masoko ya Ulaya na Marekani inatoka katika nchi nne za Ghuba. Walipotakiwa kwenda kuweka, waliweka kule kule ambako hakuna. Sasa unajiuliza mara mbili mbili kuwa Qatar ambayo amenunua mabilioni ya dola mifumo ya ulinzi ya Marekani kwa ulinzi wa eneo lake na usalama wake, vipi leo anaweza kushambuliwa kuwa anatakiwa anunue mingine au afanyeje? Au hii hali ikoje? Jamani, haya mambo yako vingine kabisa na yanazungumzwa kivingine kabisa, ila kiuhalisia kuwa hili ni somo la unafiki. Hili ni somo kubwa kwa nchi ambazo zimekuwa zikikumbatia hivi vitu, kwa sababu kiukweli hizi nchi zinashiriki katika mambo mengi ambayo yanaendelea. Nimekuwa nikizungumza mara kadhaa kuwa kwa nini Saudi Arabia aliingilia kati wakati Ulaya walipotaka kutaifisha mali za Urusi? Kwa nini Saudi Arabia aliingilia na akayatishia masoko ya hisa ya Ulaya kuwa msithubutu kuchukua zile freezing asset ambazo ni mali zilizogandishwa, wanasema mali zilizoshikiliwa za Urusi, kuwa walitaka kuzichukua, wakasema tuchukue baadhi ya fedha tulipie gharama za silaha ambazo Ukraine alinunua. Saudi Arabia akatoa warning akamwambia msithubutu kufanya kitu kama hicho, na mkifanya hivyo sisi tutatoa uwekezaji wetu kwenye masoko ya Ulaya. What the action wamechukua kukabiliana na kile kilichotokea Gaza? Hawa wote wakati Syria inashughulikiwa ilikuwa ni sahihi. Hawa wote walishughulika na Lebanoni, walisusa wakashughulika na Lebanoni ilivyokuwa inashughulikiwa na Israeli. Kwani aliyeshambulia Qatar sio aliyeshambulia Iran? Aliyeshambulia Qatar sio anayeshambulia Yemen? Aliyeshambulia Qatar hajashambulia Lebanon? Aliyeshambulia Qatar hajafanya mashambulizi kule Tunisia? Huyo aliyeshambulia Qatar sio huyo ambaye ameenda kupiga Syria?
Au anayepiga Syria kila siku? Kwani kuna tofauti gani ya Israeli iliyopiga Iran na Israeli iliyoenda kupiga Qatar? Ndege zilizotumika ni tofauti au kitu gani kilichobadilika hapa? Nadhani watawala wa Gulf au watawala wa Khalij wanapaswa wajiulize wenyewe kuwa sehemu walipo ni sehemu salama au sehemu walipo ni sehemu sahihi kwao, au wanatakiwa sasa waangalie upya kuwa ushirikiano wao una mashaka. Je, wanapaswa wahamie kambi ya pili? Je, kuna usalama kwenye kambi ya pili? Ushirika wao na Israeli katika mkataba wa Abraham unawapa usalama kiasi gani? Unaweza kusema kuwa Qatar hajasaini mkataba wa Abraham. It's okay, Qatar hajasaini mkataba wa Abraham. Je, hawa washirika wengine waliosaini mkataba wa Abraham kina Morocco, hawa washirika wengine kina Bahrain, au washirika kama Imarati, au washirika wengine, je, wako salama kiasi gani mbele ya Israeli? Je, Marekani atachagua upande gani pale kwenye kashfa inapomhusu Israeli? Wakati Trump anasema kuwa halitotokea, Netanyahu anawaonya Qatar kuwa tutarudi tena hapo hapo kupiga, wala haijalishi nani anazungumza nini. Je, tuchukue kipi? Je, sasa ndio tunaelekea sehemu kamili? Nilizungumza wakati wa mashambulizi ya Irani kuelekea Qatar, nikasema kuwa wao wakiona milipuko kwenye miji yao haraka haraka watachukua hatua ambazo huenda zikamaliza mzozo. Na hivi sasa milipuko tena kwa mara ya pili imeonekana kwenye jiji la Doha, na huenda tukashuhudia kuwa mabadiliko kidogo yakatokea katika hili swala. Lakini hili ni funzo kwa watawala kuwa maneno ya Mungu huwa hayaanguki. Nyinyi mnawapenda sana, lakini wao hawawapendi. Yaliyojificha kwenye vifua vyao ni makubwa kuliko wanayodhihirisha. Lakini endeleeni nao, mtapata funzo. Mungu hawezi kuongea bure, hawezi kuongea bure.
Rahby Digital, haki na ukweli.